Haijalishi umeanza mwaka haje. Pengine umeanza kwa ugumu, kwa uzito, pengine mambo hayakuwa vile ulitazamia, lakini Mungu wa mbinguni amekusudia mwaka huu uwe ni mwaka ambao uko na wema na pia mafanikio makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ningependa kutangaza, alafu tutaamini mambo hayo, alafu kisha tutakuwa tumemaliza na kuinenea mwaka huu na kupanda mbegu, tutakuwa tumemaliza ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2021 ni mwaka ambao tunaamini Mungu ainue imani yetu ya kwamba tutaenda kwa haraka na kufikia mafanikio makubwa. Tutaenda kwa haraka. Kila mtu aseme nitaenda kwa haraka. Katika maisha ya kiroho, maisha ya kawaida, iwe ni biashara, iwe ni ile kazi unafanya, usichelewe, lakini uende kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Mambo haya ninatangaza, ningependa uamini na uyapokee na uyachukue na uyafanye ni yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme sitachelewa mwaka huu, nitafanikiwa mapema. Amen. Nitafanikiwa mapema kwa jina la Yesu Kristo. Nitafaulu mapema in Jesus name. Hallelujah. Psalms 45 verse 7 nasema ya kwamba Bwana, kwa sababu umechukia dhuluma, umechukia dhambi, Mungu wako amekupaka na mafuta ya furaha kuliko wenzako. May God give you speed anointing in the name of Jesus. May God anoint you with speed anointing. Mungu akupake mafuta kwa sababu umekubali tu kuachana na dhambi mwaka huu na kuokoka, na umekubali kupendeza Mungu. Mungu akupake mafuta ya furaha kuliko wenzako katika jina la Yesu Kristo. Ningekuwa wewe ningesema amen. Ningekuwa wewe ningesema amen. Mwaka wa 2021 nasema jambo la pili, Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo akupatie kibali kwa jina la Yesu Kristo. May God give you favor in the name of Jesus. Mungu akupe kibali mwaka wa 2021. Mungu akupe kibali popote utaenda, ukubalike kwa jina la Yesu. Nimesema popote utakanyanga, Mungu akupatie kibali. Ningekuwa ningesema amen kubwa. Haleluya. Biashara yako ipate kibali. Kazi ya mikono yako ipate kibali. Tunapoweka mwaka wakfu tunatangaza Mungu akupe kibali. Ningekuwa wewe, hebu inua mikono juu, sema Bwana, mwaka huu nipe kibali. Haleluya. Ukisoma Genesis chapter 6 verse 8 inasema ya kwamba na Noa akapata kibali. Mwaka wa 2021 pata kibali kwa jina la Yesu. Nasema pata kibali. Ni kibali ni kukubalika. Amen. Katikati ya wengi, katikati ya mamia, maelfu, mamilioni ya watu, lakini wewe umekubalika mbele za Mungu na umekuwa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema mwaka wa 2021, may God connect you with the right people who will make you to move in a higher speed to your total recovery in the name of Jesus and to your blessing in Jesus' name. May God connect you with the right people. Mungu akuunganishe na watu. Nasema 2021, Mungu akuunganishe na watu wanaofaa, watu ambao watakusababisha ufanikiwe mapema. Haleluya. Ukisoma kitabu cha the First Chronicles chapter 11 verse 10, Mungu akamtumia David wanaume ambao walisababisha vita ikakuwa rahisi na David akafaulu akafanikiwa mapema. Nasema mwaka huu Mungu akuconnect, Mungu akuunganishe na watu ambao watafanya ufaulu ufanikiwe. Mbona useme amen? Mungu akuunganishe na watu ambao ndio unahitaji. Unajua nimekuja kuelewa ndio ufaulu unahitaji watu. In fact you need people. Unahitaji watu. Kuna mtu tu akikuja katika maisha yako pap, umeenda kiwango kingine.
Nao watu ndio nasema mwaka huu wa 2021 wakuje katika maisha yako, wakuje katika biashara yako. Mungu akuepushe na watu wa visirani, watu wanaosababisha masetback na nini. Mungu akuepushe nao wote, na mwaka wa 2021 akuunganishe. Haleluya! Hata kama wametoka Tanzania, Amerika, Uganda, Oloyangalani, Engorika, hebu pungia mtu mwambie hata kama wametoka huko kwenu, Mungu akuunganishe. Nasema Mungu akuunganishe na watu sahihi. Kama ni governor ndio unahitaji uwe connect na yeye ndio usonge, Mungu akuunganishe na yeye kwa jina la Yesu. Bwana, ni kama unaona kama tunacheza. Nasema Mungu akuunganishe na watu. Amen. Nasema Mungu akuunganishe na watu wanaofaa ambao watasababisha uende haraka haraka. Unajua kuna watu wakiingia kanisa, kanisa inaanza kwenda nyuma. Na kuna watu wakiingia kanisa inaanza kufanya nini? Si useme kama mimi. Hebu rudia tena. Kama mimi. Yes, in the name of Jesus. Mungu akuunganishe na wanaume na wanawake na watu wa nguvu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mungu akuunganishe, nasema Mungu akuunganishe na watu. Kuna watu ukikutana na wao wanakumaliza. Number one, wanakufanya una backslide. Anakupromise pesa lakini kabla hujakula ile pesa tayari kwanza kiroho imekufa. Nasema Mungu akuepushe na watu wa jinsi hiyo na akuunganishe na watu watakufanya usonge songe kwa haraka. Ningekuwa ningesema amen. Hallelujah. Nasema Mungu atuepushe na mashetani ambayo inabebwa na watu kwa jina la Yesu. Na akuunganishe na watu ambao wamebeba baraka na kufanikiwa kwako. Ningekuwa ningesema amen. Hallelujah. My God, 2021 tunapoweka mwaka huu wakfu, nasema Bwana akuunganishe na watu watasababisha usonge songe. Sema Mungu, hata kama wako kona gani ya dunia, Mungu awasukume, awalazimishe mpaka wakuje kuingia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nasema umezoea kupigiwa simu bure bure na flash, please call me na nini, lakini mwaka huu utapigiwa simu ya mtu anataka kuconnect na wewe ambaye atasababisha maisha yako iende haraka haraka. Nakumbuka some years back kuna washirika walitoka Kitengela wakakuja hapa, nikasema wiki hii kuna mtu atapigiwa simu ambayo italeta utofauti katika maisha yake. Mama moja alikuwa ametafuta visa ya kwenda sijui kama ni Denmark kama ni Norway kwa miaka mingi akakosa, lakini siku hiyo hiyo wiki akapigiwa simu na embassy, akaambiwa mama, kuja, come and collect your visa, iko tayari. Yule mama alipopigiwa ile simu aenda collect visa, baada ya kutafuta siku mingi, akarudi akanipigia na mimi simu akaniambia, man of God, ulisema tutapigiwa simu, mimi nimeshapigiwa na maisha yangu imebadilika, nimeona nikutupie ka kitu kwa M-Pesa ya lunch. I tell you my God, wow! Nasema Mungu akuconnect na simu ambayo sio ya kawaida mwaka huu kwa jina la Yesu.